Haya ni maombi matano ambayo unatakiwa uyaombe asubuhi kabla ya kutoka nyumbani kwako. Kabla ya kuamka asubuhi, kuna mambo matano unatakiwa kuyaomba ili mambo yako yaweze kufunguka na baraka ambazo Mungu amekuwekea uweze kuzipata. Jambo la kwanza, muombe Mungu mkate wa kwako wa kila siku. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 6:9 utaona Yesu anawaambia watu jinsi ya kusali. Anawaambia, semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utupe leo riziki yetu. Ila Biblia nyingine inasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kwa kila unapotoka nyumbani kwako kuna mkate ambao Mungu amekuwekea wa siku. Na hili unaweza ukalithibitisha. Angalia, ulipokuwa mdogo kabisa, mwezi mmoja, Mungu alimpatia mama yako maziwa ya kukunyonyesha kila siku, hayakukauka. Ila ulipomaliza kunyonya, leo hii maziwa ya mama yako yamekauka. Baada ya kuwa na mwaka, ulipoanza kula ugali, Mungu alimpatia mzazi wako chakula cha kukulisha, mkate wa kila siku, haijalishi familia yenu ikoje. Sasa hivi unajitegemea wewe, lazima ujue kwamba lazima Mungu amekuwekea mkate wako wa kila siku. Kwa hiyo kabla hujatoka nyumbani kwako, mwambie Baba, ninaomba nipatie mkate wangu wa kila siku. Na huo mkate ambao unamwomba Mungu ndio kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuleta matokeo ya riziki kwenye maisha yako. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kumwomba Mungu, lazima umuombe Mungu akupatie kibali. Kibali ndio ambacho kinakukutanisha na watu. Kibali ndio ambacho kinaleta matokeo ya mizunguko yako ya kila siku. Watu wengi wanaenda kazini bila kibali. Watu wengi wanaenda kwenye shughuli zao bila kibali. Ndio maana Musa alipojua safari hii bila uso wa Mungu mimi siondoke hapa, inamaanisha alikuwa anataka kibali cha Mungu kiende pamoja naye. Amka asubuhi, mwambie Mungu, ninahitaji kibali chako cha siku ya leo kiweze kutembea na mimi. Ombi la tatu, mwambie Mungu akubarikie mikono yako, yaani iombee mikono. Unajua Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Hakuna kitu Mungu anakibariki. Mikono yako ndio inaweza ikaleta matokeo ya maisha yako na baraka zako. Ameweka utajiri na heshima katika mkono wako. Kwa hiyo lazima unapoamka unaiambia mikono, kuanzia sasa, enyi mikono yangu, baraka za mikono yangu ziende zitoke. Unapotamka baraka za mikono, utaenda utafanya kabiashara kadogo, ila utaiona faida. Sasa watu wengi wanakurupuka, haujaitakasa mikono, haujaombea mikono, na haujui utashikana mkono na mtu mwema au mbaya. Ndio maana vitu vyako vinafeli. Mkumbushe Mungu kwa habari ya baraka ya mikono yako. Ombi la nne, mwambie Mungu kwa habari ya miguu yako. Mungu amesema tu atabariki kutoka na kuingia kwako. Unapotoka nyumbani kuna baraka, na unaporudi unatakiwa urudi na baraka zako. Kwa miguu yako ukiweza kuiombea asubuhi, unamwambia Bwana Yesu, niko hapa. Sisi ambao tuna maarifa zaidi huwa tunachukua tu maji tunaweka kwenye beseni, tunayatamkia, unaweka miguu pale, unavuka, alafu huduma inaenda vizuri. Kwa hiyo unawefanya hivyo kwenye mambo yako ya biashara na kazi yako, ibariki miguu, kwa sababu kuna malango ya watu mabaya unaweza ukaingia, alafu ukaziacha baraka zako kwenye malango yao. Ukiweza kuomba maombi haya, ninakuhakikishia hata kama kuna mtu alikudhulumu atakupa haki yako. Ombi la tano la kuomba asubuhi kabla hujatoka kwako, mwambie Bwana kwa habari ya ulinzi. Unajua unapotoka vita ni kubwa. Unaweza ukaenda ukapata fedha afu ukaishia kupata ajali njiani. Unaweza ukaenda sasa umeshakubaliwa kwenda kuanza kazi alafu unapata majanga. Kwa hiyo unamsihi Mungu, unamwambia Bwana, asubuhi ya leo na siku ya leo nahitaji ulinzi kutoka kwako, kwa sababu kama wewe usipolinda mji, wale wakesha wafanye kazi bure. Unamsihi Mungu kwa habari ya ulinzi. Usiweke mazoea ya kuamka tu asubuhi na kukurupuka kama mifugo.
Bali muombe Mungu kupitia hatua hizi tano za maombi. Fanya hivyo walau hata kwa mwezi mmoja, afu utaona vile Mungu anafanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha. Amen. Niko kwa Wamasai hapa na marafiki zangu. Hii yote ni riziki, so unaona. Hii ni chupa ndani na maziwa. Maziwa ni riziki ya leo. Ngoja nimpe mdogo wangu. Mungu akubariki. Sawa.